Alafu mate ya binadamu yakitemwa sehemu yanawahi kukauka,
Mm.
lakini sehemu ambako nyoka katema mate anaweza yaani hayakauki, unakuta na yale mate ni mate ya sisi binadamu yanakuwa kama yana vipovupovu, lakini kubwa kubwa, tofauti na ya nyoka, yanakuwa kama mazito, alafu meupe kweli, meupe sana na hayakauki.
Mhm. Mm.
Sasa nikamwambia ni mtu, mimi nikamuuliza, umesema mtu katema mate?
Mm.
Yaani unajua ni kitu ambacho sio kirahisi kutokea kwa watu wazima eh?
Yaani mtu ateme mate ndani.
Ateme mate tena mengi ndani ni kitu ambacho hapana.
Mm.
Mle ndani pangekuwa pana bibi kizee kikongwe kweli, tunajuaga wale wakizeekaga sana akili zinakuja utotoni,
Mm. Mm.
lakini yetu sie. Nikamwambia mate kama mate, mimi nimekaa kwenye sofa namwangalia anavyoona kinyaa, mambo gani haya jamani, mate.
Mm.
Mimi sasa si ndo nakuja kusoma kuangalia kweli haya ni mate, mate mengi, unajua mate mengi, alafu ni mate ya nyoka.
Mhm.
Nikamwambia wewe, hivi unajua ya mate yanakuwaga ni ya nyoka?
Mm. Mm.
Nikamwambia haya mate sio ya binadamu, haya mate ni ya nyoka.
Mhm.
Akaniambia bwana, unaniogopesha mimi nitakuwa nakimbia.
Mhm.
Nikamwambia mimi ninavyokuambia haya mate yanakuwaga ni ya nyoka.
Mhm.
Sasa mazingira ya nyumba ilivyokaa, kusema hivi labda amezungukwa sijui na kitu gani, nyoka ingie mle ndani ni kitu kigumu, hata kumuona panya pale inabidi ushtuke.
Nyumba ni safi kubwa, iko town, nyoka anatoka wapi?
Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani hivyo ninavyokuelezea.
Mm.
Basi mimi nikamwambia tena na atakuwa maeneo haya haya, nikamwambia tunasikia harufu kama ya wali fulani hivi umepaliwa.
Mm.
Sasa mimi ninavyoongea vile yule msichana anajua kwamba mimi naongea vile kumtisha.
Mm.
Yaani anaamini kabisa mimi naongea masiala.
Yaani anachukulia kawaida.
Eh, anachukulia kawaida, najua mimi namwambia vile kumpanikisha.
Mm.
Japokuwa kweli kuna namna fulani mimi nilikuwa naongea utani kwa sababu na mimi naamini possibility ya ndani ya paipu pakawa pana nyoka.
Mm.
Japokuwa kweli kulingana na ninavyojua mimi yale mate kweli yalikuwa ya nyoka, mimi sijakosea.
Mhm.
Basi mimi nikawa yani ile saa tumeliongea yule msichana anaendelea kushangaa shangaa, anaendelea kushangaa shangaa, lakini mimi ndio swala najaribu kuliwaza. Mimi naendelea kuangalia TV lakini najikuta macho yangu yanatafuta, yani yanajaribu kuangalia zile sehemu zilizojificha.
Mm.
Yaani najikuta tu napapasa macho sehemu, yani uvunguni huko, naangalia chini ya viti, naangalia chini ya TV. Yani TV sasa ilipokaa imekaa kwenye showcase, alafu kwa nyuma yake kuna zile table flower.
Wakati huo huyo jamaa na Aziza hawapo.
Alafu hapo ndani pale mimi nimekaa na yule nilivyomwambia ambia habari za nini, mapazia yenyewe kagairi kufungua, kanyanyua miguu yake juu kwenye sofa kaiweka.
Okay. Mm. Mm.
Ananiambia bwana acha sofa, sema hivyo mimi naogopa. Mimi nafanya masala, lakini kuna akili nyingine inaniambia kweli yale mate ya nyoka.
Mm. Mm.
Bwana unajua unajaribu kupotezea lakini akili inakukumbusha eh.
Mm.
Na mimi najaribu kupotezea kile kitu ambacho nimekiona, lakini akili kama inafanyaje?
Inagoma.
Ehe. Sasa ukitoka sebuleni unaanza sasa kupita kama kwenye sehemu ya uwazi ambako ndo unaelekea jikoni na choo cha public ambacho kiko hapa hapa chini pana dustbin
Mm.
ambayo muda mwingine unakuta haina hata chochote, ipo tu. Unajua mashauzi, nyumba za sasa hivi za kisasa wana mambo mengi.
Mm.
Kuna dustbin hapa hapa pembeni, kuna meza ipo. Hiyo meza pametolewa microwave ambayo ilikuwepo mbovu, imesemekana kwamba fundi angekuja pale kuichukua, lakini hakuja.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo microwave ipo pale pale kwenye juu ya kimeza ambacho pembeni yake kuna nini?
Mm.
Kuna dustbin.
Mm.
Bana mimi najaribu kwenda kuangalia, mimi mwisho wa siku nikamuuliza yule msichana, vipi, mbona mmeweka microwave hapo ipo jikoni?
Mm.
Akasema hili limepiga shoti. Nikamwambia limepiga shoti vipi? Akaniambia mimi nilikuwa sijui kama mayai ya kuchemsha ukiatia kwenye microwave yanalipuka.
Mm.
Lile yai la kuchemsha lile ushalimenya maganda, likiwa limepoa afu kalitia kwenye microwave likapata moto lile lina basi,
Mm. Mm.
yaani linasambaratika.
Mhm.
Kwa hiyo yeye aliweka moto wake akaenda kuendelea na shughuli zake, likapata moto likaendelea kunini vipi vipi, likapiga shoti, kwa hiyo kama limeungua. Kwa hiyo aidha litengenezwe au lifanyeje, litupwe.
Mm. Mm.
Ndio maana wameliweka pale.
Mhm.
Mimi nikamwambia umetia yai likalipuka kivipi? Kwa sababu mimi nilikuwa hicho kitu mimi sikifahamu hivyo, ndio namsikia yeye anasema kwamba yai linalipuka.
Mm.
Mimi yai linalipuka vipi? Sasa ule msichana si anataka atoke aende akanionyeshe namna ambavyo yai lilifanyaje, Lililipuka. Akashika ule mkono wa microwave hivi kufunua, na hiyo microwave kaiweka jana, unaelewa?
Mm. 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 Aha.
Kaiweka jana, ambao jana sisi tulikuja pale usiku.
Mm.
Maana yake hata sisi muda wa kujua mambo ya microwave ilikuwepo haijakuwepo tena, ilikuwepo, sisi hilo wazo hatuna.
Hakuna. Mm.
Basi sasa siashike ule mkono wa microwave afungue ili anionyeshe kwamba mle ndani ambavyo limeungua.
Mm.
Ila anafungua na kufungua na nyoka naye anatoka mle kwenye microwave.
Eh bwana.
Nyoka mweusi, unajua nyoka mweusi bwana, yule nyoka wanasema anakaga kwenye shimo.
Mm.
Yaani sio nyoka ambaye anatembea kwenye nini kama nyoka wa kijani au nyoka wa brown.
Mm. Mm.
Unaambiwa asilimia kubwa yule nyoka anaishi kwenye shimo.
Mm.
Anatoka yule nyoka, na bora angekuwepo nyoka mdogo, kinyoka kidogo hivi, nyoka yule ni mkubwa.
Mm.
Sasa huyu alivyofungua alikuwa ananiongelesha mimi, ananiambia angalia.
Mm.
Sasa yeye sikafungua hapa ananiangalia mimi.
Mm.
Sasa mimi si ndo naangalia kwenye microwave nione humo ndani pameungua vipi.
Mm.
Pale ndo yule nyoka naye anatoka kule kwenye microwave.
Aha.
Alipotoka bwana, ti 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 ti, mimi namwambia nyoka, yule mzee anataka kukimbia, yule nyoka kamuuma kwenye mguu.
Mm.
Kamuuma nyoka sasa, na yule yaani nahisi kama yeye ile hali ya kuumwa ile hakuisikia, kwa sababu alikuwa kwenye paniki ya kumkimbia.
Mm. Mm.
Basi na mimi pale nikakurupuka, nimekurupuka na mimi nimesimama juu, mimi nyoka sana tambalia chini, mimi naamini miguu yangu mimi nikiiweka juu sitozurika, yani nyoka kabisa kiasi kwamba mimi namuona yule msichana anamuona.
Mm. Mm.
Yaani sasa yule nyoka akawa anahangaika kwenye tiles zile, tiles wanaziita tiles za kioo zile zipo kama kioo kabisa.
Mm. Yaani atembee vizuri mule.
Sorry, you can talk on the phone for 1 minute. Ni wewe kutaka kuweka ya sky una ni wewe si unajua.
Mm.
Sasa nyoka akawa anahangaika pale kusogea asogei.
Mm.
Yaani kusogea nasogea lakini kwa shida.
Mm.
Hata kumbuka yule msichana anapiga kelele nyoka, mimi anapiga kelele nyoka, akina Aziza wakawa wametoka ndani wamekuja sebuleni.
Mm.
Umeona bwana, walipokuja sebuleni sasa, kama unavyojua kwenye nyumba za vile hamna kifaa cha kusema sijui pana nyundo, pana panga, sijui pana koleo, pana nini, hamna.
Mm.
Silaha pekee iliyokuwepo mle ndani fagio lile dekio lile la kwa kusimama lile.
Ile mopu ile.
Ehe, hiyo ndio silaha ipo ndani.
Mm.
Basi yule mwanaume basi akawa anasema kwamba hapo hawezi kutembea.
Mm.
Akawa anauliza hamna kitu chochote, hamna. Sasa yule msichana akawa anasema labda mopu. Umeona bwana?
Mm.
Huyo anakuja kusema mopu, yule mwanaume akaenda jikoni akaja na ule msuku